Mtazamaji wa Channel 10, karibu kwenye taarifa yetu ya mchana. Mimi ni Samira Kiango. Watu 14 wamefariki dunia baada ya gari la waandishi wa habari iliyokuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel kugongana na gari ya abiria aina ya Toyota Hiace katika eneo la Nyamikoma, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu. Taarifa zinasema kati ya vifo hivyo kuna vifo vya wanahabari wanne na dereva wa waandishi na watu wengine 6 wamefariki papo hapo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole na kueleza kusikitishwa na ajali hiyo wakati alipokuwa akizungumza katika uzinduzi wa kiwanda cha nguo Basra visiwani Zanzibar.
Mkoa alikuwa anakwenda ziara kukagua miradi mbalimbali. Kwa bahati mbaya gari moja la msafara na daladala vikagongana. Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki. Kwa naomba tusimame tuwaombee, Mwenyezi Mungu awape malazi ya kheri inshallah.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kijana mmoja ambaye jina lake halikuweza kufahamika kwa haraka amekutwa amefariki dunia pembeni mwa shamba la mahindi lililopo mtaa wa Komoza, kata ya Mabanda, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, huku chanzo cha kifo chake kikiwa bado hakijajulikana.
Mmiliki wa shamba hilo Hamza Hussein amesema alibaini uwepo wa mwili wa mtu huyo pembezoni mwa shamba lake na ndipo alipochukua hatua ya kuwaita viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na kata, ambao baada ya kufika eneo la tukio hawakuweza kumtambua mtu huyo.
Nimetoka asubuhi naenda shamba napalilia, baada ya saa 3 hivi naenda saa 4 ndio natoka nafuata uji kule, na mke wangu yuko kule. Kuja hapa ndio nakuta mtu aliyolala. Nikamwambia mke wangu huku kuna mtu aliyolala lakini simjui, hebu njoo tuangalie wote. Kuja kuangalia sema huyu alivyolala mwa. Ilibidi sasa tuambiane majirani, sasa huku kuna mtu aliyolala lakini hatumjui alivyolala.
Kwa kuwa tulikuwa kwenye kikao, tukamwomba mwenzetu mwenyekiti atangulie ili sisi tumalize na sisi tufike. Baada ya muda mchache kama dakika 5-10 akapiga simu kwangu kunitaarifu kwamba yule mtu amefariki. Kwa hiyo tukasitisha kikao pale, kisha tukawahi huko kufika kuja kushuhudia. Na kweli tukakuta yale mazingira. Kwa haraka haraka nikatoa taarifa polisi ili wao wafike sasa waendelee na taratibu zao.
Mganga mkuu wa hospitali ya mji wa Handeni Dr. Hudi Shedadi amethibitisha kupokea mwili wa marehemu huyo, huku akielezea hali ya mwili huo baada ya kufanyia uchunguzi wa awali.
Tumepokea leo majira ya saa 7 hivi mwili wa kijana, tunakadiria kama na miaka 20 na kitu hivi. Tumepokea mwili umekufa na sisi tumethibitisha mwili ule umekufa, na kwa uchunguzi wa awali unaonekana kwamba mwili umekufa, haukuwa na jeraha lolote.
Dr. Hudi Shedadi ameongeza kwa kusema kuwa tayari ndugu wa marehemu wameshapatikana na kwamba taratibu za kuwakabidhi mwili huo kwa ajili ya mazishi zinaendelea.
Tumewaacha pale na wana negotiate na ndugu wamepatikana kwamba serikali itawapa mwili ndugu waendelee na taratibu za mazishi.
Jitihada za kumtafuta kwa njia ya simu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga zimegonga mwamba baada ya simu yake kutopatikana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Kutoka hapa katika eneo la tukio lililotokea mtaa wa Komoza, kata ya Mabanda, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijiji cha Rau, kata ya Uru Kusini, wilayani Moshi, aliyefahamika kwa jina la Patricia Ibrek mwenye umri wa miaka 65 kisha kufukia mwili wa marehemu karibu na nyumba yake kwa takriban mwaka mmoja sasa.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amebainisha mjini Moshi, ambapo amesema baada ya jeshi la polisi kupata taarifa kutoka kwa uongozi wa kijiji, walifuatilia na kubaini kuwa mauaji haya yametekelezwa na watu watatu kwa imani za kishirikina.
Wawili ni waganga wa kienyeji, mmoja anatoka Tanga, mmoja anatoka Dar es Salaam, na mwingine huyu binti ni binti wa kumzaa wa marehemu Patricia Paulo Iblek. Lakini katika watuhumiwa wawili wa kiume ni waganga wa kienyeji, na inadaiwa kwamba kati ya hao waganga mmojawapo ana mahusiano ya kimapenzi na binti wa marehemu ambaye pia ni mshiriki wa tukio la mauaji.
Amesema baada ya jeshi hilo kufanya uchunguzi ilibaini kuwa watu wawili ambao hawakuwataja majina kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea ni waganga wa kienyeji ambao walishirikiana na binti wa marehemu kumuua mama huyo kwa lengo la kupata utajiri.
Lakini mama huyo alianza kushtuka baada ya kuona pesa zaidi ya alizokuwa ni za kustafu zaidi ya milioni 60 zimeshatumika na haoni matumaini anaendelea vizuri. Na wakati huo waganga hao kwa kushirikiana na binti yake wakiendelea kutaka aendelee kutoa pesa zingine. Mama huyo kutokana na hali hiyo hakuridhika kwamba anaonekana kama kuna vitendo vya kitapeli vinavyofanywa na hawa waganga kwa kushirikiana na binti yake. Katika purukushani hizo au katika mabishano hayo ndipo walipo hao watuhumiwa watatu ambao tunashikilia walipoamua kutoa maamuzi ya kumuua.
Aidha, Kamanda Maigwa amesema baada ya kufanya mahojiano na binti wa marehemu ambaye alijulikana kwa jina la Wedrick Mrema, alikiri kushirikiana kumuua mama yake ambaye alikuwa ni muuguzi mstaafu katika hospitali ya rufaa ya KCMC na kuuficha mwili wake karibu na nyumba yake.
Anza kuwajengea shaka ndugu na majirani, kwa sababu binti huyo alianza kuuza mali za pale kwao. Wakimuuliza anasema kwamba anapeleka kumtibia mamake ambaye yuko India. Kitendo hicho cha kuuza maeneo na mama yake kutokuonekana, wananchi walianza kunungunika na kuwa na mashaka. Taarifa zilifika polisi tarehe 21 mwezi wa 12 2021 baada ya miezi 10 kupita. Mara moja jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hiyo zilianza uchunguzi wa haraka, ikiwa ni pamoja na kukusanya vielelezo na kupata mtiririko jinsi ambavyo hao walikuwa na connection. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu, mmoja ni wasema huyo wa Dar es Salaam, mwingine wa Tanga, pamoja na huyo binti. Walipounganishwa walikiri kutenda tukio hilo la mauaji na wakawa tayari kwenda kuonesha mahali walipokuwa wameuficha huo mwili wa marehemu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Rau Musa Liari amesema baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa wamuoni jirani yao kwa muda mrefu, walimhoji binti wa marehemu na kudai kuwa mama yao yupo anatibiwa nchini India, hali iliyotia mashaka na kuamua kutoa taarifa kituo cha polisi Moshi mjini.
Tulichukua hatua za kumuita mtuhumiwa ambapo ni mama, mtoto wa huyu mama sasa, ambapo ni marehemu, na kumwandikia barua aje ofisi ya kijiji kueleza kwa kina kuhusiana na mama aliko. Baada ya kumhoji mtoto, mtoto alisema mama yuko India. Kama alienda India, alipita kwenye immigration ipi, ili tuweze angalau tukawasiliana na balozi wetu ambaye yuko huko India, tujue sasa huyu mama aliyefikaje huko. Sasa hili lilitia shaka sana.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe.
Na mtazamaji wa moja kwa moja sasa tunaelekea visiwa vya Pemba katika shamra shamra za